Mwalimu Hemedi Morocco anapaswa kuwa makini sana na hasa na uchaguzi wa kikosi, kwa sababu wachezaji ambao yuko nao ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kumpa matokeo kama atafanya uchaguzi wa kikosi sahihi. Eneo la kiungo, no doubt, namuona Adolf Mtasingwa akiwa kwenye kiwango bora sana, performance yake imekuwa bora sana. Faisal Salum Feitoto pamoja na Mudathir Yahya, naamini hawa wakiwa katika idara ya kiungo cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuna kitu ambacho wanaweza wakakitengeneza ndani ya timu. Kwenye idara ya ushambuliaji, no doubt, kinachotakiwa ni wao kujitoa. Kama Taifa Stars watafanikiwa kujitoa kweli kweli kwa hali na mali, quality ya wachezaji ambayo ipo, ongezeko la wachezaji ambao kwenye mechi kadhaa hizi hawakuwepo, hasa mtu kama Simon Happy God Msuva kwenye mechi dhidi ya Kongo hakuwepo, mtu kama Aishi Manula kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa hakuwepo. Ongezeko pia la mwamba Shomari Kapombe, show me the way, anakwenda kuongeza kitu ndani ya timu ya taifa Taifa Stars. Performance ambayo yuko nayo msimu huu Shomari Kapombe kwenye ligi ni namna gani kuona timu yetu ya taifa inafanikiwa kushinda dhidi ya Ethiopia ili mechi ya tarehe 19 dhidi ya Guinea ikawe mechi ambayo inaweza ikatusogeza pale ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo nafikiri kwangu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Tanzania. Hatuwezi kuwafundisha mpira wa miguu, nyinyi mnajua mpira kuliko sisi. Hayakuwa ni maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA akizungumza na wachezaji wa timu ya soka Tanzania Taifa Stars kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu Afcon dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utafanyika kule Kinshasa nchini Kongo. Mechi ambayo ni muhimu kwelikweli kwa Tanzania, mechi ambayo Watanzania hasa Taifa Stars wanapaswa kuvuja jasho kwelikweli. Ukitazama matokeo ambayo wameyapata siku za hivi karibuni dhidi ya Kongo yalifukia matumaini ya kufuzu. Sasa matumaini walionayo ni kushinda mechi zao zote mbili ili waweze kufanikiwa kushinda au kufuzu kuelekea Afcon. Hii haitotokana na tuki au waki. Maana yangu kwamba tukishinda au Guinea wakifungwa, hii haitotokana wao. Tanzania tunapaswa kushinda mechi zetu zote mbili ili kufanikiwa kufuzu moja kwa moja. Hii inatokana na Guinea kuwa na pointi 6 ambazo sisi tuna alama 4. Kama tukishinda mechi zetu zote tunafanikiwa kufikisha alama 10, wakati Guinea wakishinda dhidi ya Kongo wanakuwa na alama 9. Kwa hiyo maana yangu nasema Tanzania wanapaswa kushinda mechi zote mbili zilizosalia dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea. Hiyo haitotokana kabisa na kauli ya tuki au waki, kwa sababu tutakuwa tumejifanikiwa kufikisha alama 10 ambazo Guinea hawezi kufikisha kwa sababu tutakuwa naye tumefanikiwa kumfunga. Timu ya soka Tanzania iliyopo chini ya mwalimu Hemedi Morocco inaundwa na wachezaji bora sana ambao kwenye safu ya ulinzi wako bora, kwenye safu ya kiungo vile vile wako bora. Kinachotakiwa ni wao kujitoa. Kama Taifa Stars watafanikiwa kujitoa kweli kweli kwa hali na mali, quality ya wachezaji ambayo ipo, ongezeko la wachezaji ambao kwenye mechi kadhaa hizi hawakuwepo, hasa mtu kama Simon Happy God Msuva kwenye mechi dhidi ya Kongo hakuwepo, mtu kama Aishi Manula kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa hakuwepo. Ongezeko pia la mwamba Shomari Kapombe, show me the way, anakwenda kuongeza kitu ndani ya timu ya taifa Taifa Stars. Performance ambayo yuko nayo msimu huu Shomari Kapombe kwenye ligi mechi 10, kuna performance bora sana kaionyesha. Amekuwa mtulivu, ameongezeka spidi, amekuwa kuna maamuzi ambayo Shomari Kapombe anafanya hasa kwenye ligi yetu. Kuna mabeki wengi sana upande wa kulia wanapaswa kujifunza. Upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior amekuwa kwenye performance kubwa kwelikweli, amekuwa kwenye daraja ambalo kwenye ukanda wetu kwa miaka kadhaa, hasa miaka 10, 6 hii 7, 8 ambayo timu ya Simba imekuwa kwenye kiwango bora. Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa kwenye kiwango bora, hajawa na panda shuka nyingi. Akishuka basi si kashuka sana, anakuwa kwenye performance ambayo ni ya daraja ambalo unasema hata kama Mohamed Hussein Tshabalala kashuka basi yuko bora. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Hemedi Morocco ana haki sasa au ana haja sasa ya kuangalia namna gani atakwenda kufanya chaguo sahihi la kikosi, namna ambavyo atakwenda kutengeneza kikosi cha kwenda kumpa matokeo dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri Mwalimu Hemedi Morocco anapaswa kuwa makini sana na hasa na uchaguzi wa kikosi, kwa sababu wachezaji ambao yuko nao ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kumpa matokeo kama atafanya uchaguzi wa kikosi sahihi. Eneo la kiungo, no doubt, namuona Adolf Mtasingwa akiwa kwenye kiwango bora sana, performance yake imekuwa bora sana. Faisal Salum Feitoto pamoja na Mudathir Yahya, naamini hawa wakiwa katika idara ya kiungo cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuna kitu ambacho wanaweza wakakitengeneza ndani ya timu. Kwenye idara ya ushambuliaji, no doubt, Mbwana Samatta mechi dhidi ya Kongo hasa iliyochezeka Tanzania, kuna performance kubwa sana ilionyesha. Kuna vitu, kuna muda mchezaji anaweza akawa na performance kubwa, lakini kile ambacho mashabiki au matamanio ya mashabiki kuona anafunga ndicho kinaweza kisitokee. Lakini kwangu mimi nafikiri Mbwana Samatta bado yupo kwenye anaweza akaisaidia timu ya soka Tanzania Taifa Stars. Msuva bado naona ana kitu ambacho kwenye timu ya taifa kilipungua na kwenda kukiongeza. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa nzuri, mechi ambayo Watanzania tutakuwa macho yetu yote yatakuwa kule, mechi ambayo Tanzania haihitaji sare wala kupoteza, mechi ambayo kama Tanzania watapoteza basi itakuwa mechi mbaya sana kutokea kuwahi kutokea. Kama Tanzania atapoteza dhidi ya Ethiopia, wanahitaji kuona kwamba Guinea hapati matokeo ya ushindi dhidi ya Kongo, kwa sababu kama tutafungwa dhidi ya Ethiopia tutabaki na alama 4, na kama Guinea atapata alama 1 dhidi ya Kongo basi atafikisha alama 7. Sisi kazi yetu itakuwa moja tu, kumfunga Guinea, kwa sababu kwenye matokeo ya kwenye msimamo wa kufuzu barani Afrika, kikubwa huwa hawaangalii magoli ulioshinda, kwanza huwa wanaangalia head to head, tumefanikiwa kumfunga Guinea. Kwa hiyo hicho kitakuwa ndio kipengele pekee ambacho kinaweza kuwa kimesalia. Kwa hiyo kikubwa nafikiri support ambayo wachezaji wanahitaji, nguvu ambao wachezaji wanahitaji, kama alivyosema naibu waziri Hamisi Mwinjuma kwamba wao, sisi hatuwezi kuwafundisha mpira, wao wanajua zaidi yetu. Tunachoweza kuwapa ni motisha, ni namna gani kuona timu yetu ya taifa inafanikiwa kushinda dhidi ya Ethiopia, ili mechi ya tarehe 19 dhidi ya Guinea ikawe mechi ambayo inaweza ikatusogeza pale ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo nafikiri kwangu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Tanzania. Rai yangu wa Tanzania wote tuwaombee wachezaji wetu ili waweze kufanikiwa kuibuka na ushindi. Ushindi wa Taifa Stars si ushindi wa wachezaji pekee, ni ushindi wa Watanzania wote kwa ujumla. Mwanzo mwisho ulikuwa Muniri Duma kutoka hapa hapa ndani ya Steam Media. Kubwa ni kuomba usisahau kusubscribe channel yetu, like, share na kucomment. Hadi wakati mwingine, bye bye.